Aliyenyakua kiatu cha mfungaji bora msimu uliopita wa 18-19 na sasa ndiye kinara wa ufungaji mpaka sasa akiwa na magoli 11 baada ya kutumika kwenye michezo takribani 15, mmoja akiukosa kwa sababu ya ile unasema ni kama kutumikia adhabu ya kadi tatu ambazo zilikuwa ni mfululizo. Kwa hiyo alistahili kuukosa mchezo mmoja dhidi ya Mbao Football Club uliochezwa Mwanza, ambao Simba ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, ambako katika mchezo uliofuata dhidi ya Lens alipata nafasi ya kuweza kucheza. Si mwingine ni Meddie Kagere MK14 the Terminator, ambaye miongoni mwa wachezaji ambaye ameendelea kuisaidia Simba kadiri siku zinavyosonga mbele kutokana na namna yake ya kupambana uwanjani, lakini pia ni miongoni mwa maadui sana wa magolikipa, lakini pia miongoni mwa adui ya mabeki kwa sababu amekuwa akiwasumbua, lakini pia mabeki kadhaa wamekuwa wakipata fedheha na shughuli kutoka kwake. Lakini Meddie Kagere mshambuliaji wa Simba ambaye amekuwa akiteswa na mkono wa mlinda mlango wa KMC Jonathan Nahimana na Razaki Abarola kutoka ambako kutokana na kuzikosa kiulaini penati ambazo amekuwa akiwapigia. Lakini kumbuko hili limemtokea ni tukio jingine ambalo lilitokea kunako mchezo dhidi yake na Azam wakati Simba ilipokutana na Azam kunako nusu finali ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, na ambako baada ya nusu finali hiyo Simba ililazimika kuelekea kunako hatua ya matuta, ikiwa ni baada pia ya kushindwa kupata matokeo sahihi kwenye dakika 90. Na baada ya hapo kuelekea kwenye matuta, Meddie Kagere alikosa penati mbele ya Razak Barola ambako ni goalkeeper wa Azam, na ilikuwa ni moja kati pia ya option ambayo alikuwa nayo Kagere, na alikuwa amepiga vizuri tu, lakini imekuwa ni mara kadhaa kwake yeye na Abarola kusomana, na amekuwa mara kadhaa akimsoma na kuweza kuelewa kipi ambacho ama wapi ambako ataelekeza. Lakini pia kwa upande wa Nahimana Jonathan kutokea Kino Boys, naye pia alikuwa ni miongoni mwa magolikipa ambaye amemwezea na kumwelewa Meddie Kagere mara kadhaa, na amekuwa anapiga penati, amekuwa akimsoma mguu wake anaopigia, lakini namna ambavyo anakuwa anaangalia. Kwa hiyo anapokuja kupiga mara kadhaa amekuwa akikosa kwa magolikipa hawa mawili na wameendelea kumtesa licha ya yeye kuendelea pia kuwa kiongozi na kinara kwenye ufungaji. Wako wengine pia ambao wameambatana naye kwenye listi hiyo ya wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa ambao wameweza pia kutimiza idadi ya magoli hayo, wengine wakiwa ni kutokea Lipuli, Iringa na wengine kutokea maeneo mbalimbali, kitu ambacho pia kimeendelea kumweka kwenye nafasi nzuri sana yeye Meddie Kagere pamoja na wenzake ambao wanaendelea kuitumikia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika kuwania kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuwepo, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo ameendelea kama kutaka kurejea kwenye rekodi yake, ikiwa ni baada pia msimu uliopita kuweza kunyakua akiwa na magoli 23 ya aliyofunga kipindi hicho, kikiwemo na alikuwepo Emmanuel Leandro Liokwi akisaidiana vizuri sana John Raphael Bocco ambaye kwa msimu huu ni kama bado hawajacheza pamoja ama hawajapata ile combination ya pamoja ambayo huenda sasa ikawarejesha kwenye kiwango kizuri cha kutazama ni kwa kiasi gani Kagere anaweza kurejea kwenye makali yake ambayo alikuwa nao kunako msimu wa 18-19 ikiwa ndo msimu wake wa kwanza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya kufunga kwenye mchezo dhidi ya Alliance ambako alifunga goli moja na kuweza kurudia kile alichokifanya baada ya kuweza kufunga penati kwenye mchezo wa tani jadi dhidi ya Young Africans ambako alifunga goli la penati na kunyanyua t-shirt yake akionyesha picha ambayo iko kifuani, ikionyesha familia yake, mtoto wake na mke wake, kitu ambacho pia alikirudia tena kwenye mchezo dhidi ya Lens ambako ni moja kati ya pambano ambalo pia lilikuwa zuri na tamu kutokana na aina ya matokeo, lakini pia aina ya mchezo, mazingira ya uwanja na mengine mbalimbali yaliyowatatiza baadhi ya wachezaji akiwemo kina Clatous Chota Chama ambao walifanikiwa kung'aa licha ya mazingira ama uwanja kuwa katika hali isiyoridhisha, kwa maana kwamba mvua zilizokuwa zinanyesha za hapa na pale pale mkoani Mwanza zilisababisha dhahma na kuweza kusababisha pia baadhi ya wachezaji ambao wamezoea soka la kutandaza akiwemo Ibrahim Jimmy Gomba alipata nafasi ya kuingia akashindwa kufanya performance nzuri, lakini wanaongoza ni Meddie Kagere ambaye anaongoza kwa ufungaji mpaka sasa akiwa na magoli 11. Anafuatia ni Paul Nonga wa Lipuli Football Club wa magoli 7.
Mwingine anifuatia pia ni anatokea Lipuli ni Daruheshi Saif naye ana magoli 7, na mwingine mwenye magoli 7 ni Yusufu Mhilu kutoka Kagera Sukari ambaye pia amefiwa na mwanaye. Tumwambie pia Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu ambaye amekutwa na janga hili, lakini naye pia yuko nafasi ya 4. Wanafuatana watatu wenye magoli 7-7 ni Mhilu, Daruheshi Saif, Pononga kutoka Lipuli ambao wana magoli 7-7. Kagera Sukari anatokea mchezaji mmoja, namzungumzia Yusufu Mhilu mwenye goli 7, lakini mwenye goli 6 ni Reliance Lusajo anatokea Namungo Football Club na magoli 6. Miraja Thuman anatokea Simba Sports Club na magoli 6. Licha ya kutopata nafasi kwenye michezo mbalimbali, lakini bado ameendelea kubaki kwenye nafasi yake ile ile na magoli yake 6. Shabani Hamis kutoka Coastal Union na magoli 5. Kutoka Mbeya City ni Peter Mapunda na magoli 5. Waziri Shemtembo anatokea Mbao Football Club ambao Simba ilifanikiwa kuwafunga goli 2-1 ana magoli 5. Lianga kutokea Coastal Union ana magoli 4, akamilisha idadi ya wachezaji 10 ambao mpaka sasa wanaongoza kunako msimu 2019 pamoja na 20, lakini kiongozi wao makinara wao akibakia kuwa Meddie Kagere ambaye msimu uliopita 18-19 aliibuka kuwa mfungaji bora na kuchukua kiatu cha ufungaji bora akiwa na magoli yake 23. Lakini pia moto huo ni kama ameanza kuonesha na kuendeleza pia msimu huu wa 19-20 ambako msimu wa 18-19 Kagere alimaliza akiwa na magoli 23, ila kwenye jumla ya mabao hayo alikosa penati moja ambayo alimpigia ama alipiga mbele ya KMC mchezo wa ligi kwenye mchezo huo, licha ya KMC kupoteza kwa kufunga goli 2-1, Jonathan Nahimana alipangua penati ya Meddie Kagere na kuibuka shujaa wa mechi hiyo, ambako bao la pili lilifungwa na John Raphael Bocco kwa mkwaju mwingine wa penati. Lakini pia msimu huu Kagere akiwa na mabao 11 kwenye ligi amepiga jumla ya penati 3 na hajakosa hata moja ndani ya ligi. Ila kwenye kombe la Mapinduzi Razak Barola wa Azam alipangua penati yake kwenye mchezo wa nusu finali ya Mapinduzi visiwani Zanzibar, ambako Kagere alipewa jukumu la kupiga penati ya ambayo ilipanguliwa na Razak Barola. Kagere amesema kuwa mpira sio vita, licha ya makipa hao kumtesa bado ni marafiki zake, kwani wanampa changamoto ya kupambana na kuwa bora, lakini pia kujua namna gani ya kuwapigia siku nyingine akikutana nao na kuwasoma zaidi, kwa sababu tayari amekosa moja kwa Nahimana, lakini pia amekosa moja kwa Razak Barola tangu alipotoa Tanzania. Ni penati pekee ambazo tayari amezikosa kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia kombe la Mapinduzi. Lakini pia Simba juzi ilikamilisha mchezo wake, ilikamilisha wiki kwa kishindo kutokana na ushindi mfululizo katika uwanja wa CCM Kirumba kwa kuzichapa Mbao na Alliance, huku muziki wa nyota wake ukiacha gumzo. Timu hiyo ambayo inaongoza ligi kwa pointi 41 ilifanya balaa la kutembeza vichapo kwa wapinzani wao, ikianza na Mbao iliyomaliza nao ama ilimaliza nao ikiwa Mbao 2-1, kisha kushinda 4-1 dhidi ya Alliance Boys, ambako katika mechi hizo Simba ilionyesha kiwango bora iliyokuwa na hali ya uwanja haikuwa rafiki kutokana na mvua iliyokuwa ikinyesha, lakini kusababisha kukosa burudani kwa timu hizo. Lakini Dream Online TV ambayo ilikuwa inafuatilia mchezo huo, lakini pia ilikuletea moja kwa moja michezo hiyo kupitia hapa Dream Online TV na matangazo ya moja kwa moja. Alikuwa tuungana na radio ya TBC, radio ya taifa hii ambayo tuliungana nao moja kwa moja, matangazo ambayo alikuwa analetewa hapa na Jesse John, lakini pia matangazo mengine ya moja kwa moja ambayo yalikujia. Lakini pia wekundu hawa Msimbazi Simba walioacha msala kunako jiji hilo la Mwanza na mwelekeo wa vinara hao kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambao katika michezo hiyo miwili iliyochezwa Simba katika uwanja wa CCM Kirumba ilionyesha ushindani mkali wa kuonekana kwa wazidi wapinzani wao, jambo ambalo liliwapa ushindi licha ya Mbao na Alliance kujaribu kupambana, lakini kiuhalisia wekundu hao wa Msimbazi Simba walikuwa bora katika idara zote, huku mashabiki hao wakiongea ama wakiongeza kitu kwa mabingwa hao watetezi katika mchezo huo. Kwanza waliokutanisha na Mbao, Simba ndio iliyotangulia kupata mabao mawili, la kwanza katika dakika 41 kupitia kwa Hassan Dilunga HD, kisha Jonas Gerard Mkude ambako aliongeza la pili katika dakika 46. Licha ambao kulazimisha mashambulizi na kufanikiwa kujipatia bao la kujifariji kupitia kwa Waziri Junior katika dakika ya 52, lakini asilimia kubwa Simba ilitawala mchezo. Katika mchezo wa Alliance, licha ya Simba kutangulia ama kutanguliwa bao katika dakika 27 kupitia kwa Israel Patrick, katika vigogo hao wa ligi kuu walikuwa moto.
Muda wote na kuweza kusawazisha bao hilo kabla ya kwenda mapumziko kupitia kwa Jonas Gerard Mkude ambaye amekuwa bora sana akiwa Mwanza, haswa katika dimba la CCM Kirumba. Lakini pamoja na upambanaji ndani ya uwanja kwa wachezaji wenyewe, lakini nguvu ya mashabiki ya Simba iliongeza morali timu, kwani walicheza kama wako nyumbani. Tangu kuwasili kwa Simba jijini Mwanza ilishuhudia mashabiki waliojitokeza kwa wingi kuanzia kwenye mazoezi hadi siku ya mechi, jambo ambalo lilikuwa likiwapa hamasa wachezaji. Timu za Mbao na Alliance licha ya kwamba zilikuwa nyumbani, lakini nguvu ya mashabiki wao ilikuwa ndogo kulinganisha na wapinzani wao, hivyo kuweka tofauti wa pande zote katika mchezo yote. Mashabiki wa Simba walijitokeza kwa wingi kwa muda wote, walikuwa wakishangilia timu yao pale walipoona wachezaji wakifanya vizuri. Miongoni mwa wachezaji walioacha gumzo jijini Mwanza ni wachezaji watatu wa Simba kutokana na kasi waliowaacha hoi mashabiki wa timu hiyo wakibaki midomo wazi. Striker wa kimataifa Rwanda Meddie Kagere MK14, wengi hupenda kumuita Terminator, ambaye alikuwa hajafunga bao tangu Januari 4 alipoifunga Young Africans, aliwajibu waliokuwa wamembeza kuwa kutupia kwa bao dakika ya 59. Kagere ambaye alifikisha bao la 11 na kuacha pinzani wake Paul Nonga mwenye bao 7 na Darueshi Saliboko mwenye 7 alifunga bao hilo kwa kichwa akimalizia mpira wa Sharafuddin Shiboub na kuamsha shangwe katika uwanja huo. Nyota huyo ambaye pia anatetea kiatu chake cha ufungaji bora alikosa mchezo uliopita dhidi ya Lens Football Club, dhidi ya Mbao Football Club uliokuwa nayo na kutumikia kadi tatu za njano. Akiachana Kagere, sura nyingine iliyoacha msala Mwanza ni kiungo wa ulinzi Jonas Gerard Mkude, namzungumzia mkabaji Mkude ambaye aling'ara kwa mechi mbili mfululizo kwa kutupia mabao muhimu. Mkude ambaye alikuwa hajafunga bao lolote katika mechi alizokuwa amecheza katika ligi kuu msimu huu aling'ara kwenye dimba la Kirumba CCM kwa mabao yake mawili ambayo alifunga kiufundi zaidi. Bao la kwanza alifunga wakati Simba ikilaza Mbao, kilinganisha vyema mpira wa kona ambao aliunganisha vyema kabisa baada ya kupokea mpira wa kona uliotokea kwa Ibrahim Jimmy Migomba na kisha kuunganisha vyema mpira wa Shiboub ambako wakiurarua Alliance bao 4-1. Nyota mwingine ambaye alikuwa shujaa zaidi kwenye mechi zote ni Hassan Dilunga HD ambaye alihusika kwa mafanikio yote ya timu hiyo kwenye jiji la Mwanza na kuiwezesha timu hiyo kuondoka wababe, ambako kasi ya kiungo huyo na pasi za macho ilikuwa ni moja ya wachezaji waliofanya kazi ya ziada kuisaidia Simba kuzoa pointi zote 6 kwenye mechi hizo. Dilunga alicheza katika ubora wake, alifunga mabao mawili kwa kutupia kila mchezo. Kubwa zaidi ni ufungaji wake wa mabao matamu sana, likiwamo lile la shuti ya roketi iliyotokea nje ya 18, ambako baada ya dakika 180 kumalizika uwanja huo ama uwanjani hapo, kocha mkuu Sven Vandenbroeck hakusita kuwapongeza vijana wake kwa kazi nzuri walioifanya, huku akiweka wazi mikakati ya timu hiyo michezo ambayo ameweza kufanya kwamba kwa mchezo huo wa juzi amesema tulifanya makosa kipindi cha kwanza, lakini tulirudi na kurekebisha mapungufu na kuweza kupata ushindi katika bao ama katika mchezo huo, na bado kazi ni ngumu kuhakikisha tunashinda kila mchezo na kushiriki michuano ya kimataifa. Hayo aliyasema Sven Vandenbroeck. Kocha wa Mbao Football Club Hemedi Morocco yaliweza kuweka wazi na kuweka kutokuwa makini kwa nyota wake hasa washambuliaji walioharimu zaidi. Muda mrefu tumekuwa tatizo la striker, lakini kwa kipindi cha dirisha dogo tumejaribu kufanya hilo na tunaamini katika mwendelezo wa ligi tutapata ushindi, hayo alisema Morocco. Lakini naye kocha wa KMC anamzungumzia Felix Minziro, yeye mwenyewe alisema kuwa wanakubaliana na kupoteza mchezo huo kutokana na makosa waliyofanya, kwamba Simba ni timu kubwa na yenye wachezaji wazuri ambao waliwezesha kuweza kupata matokeo haya. Ikimsifia sana Meddie Kagere MK14 ambaye alikuwa tishio katika safu ya ulinzi ya Alliance, ambaye muda wote walikuwa wakimlinda wawili watatu na kuachia nafasi wachezaji wengine kuweza kupata matokeo, akiwemo faulu aliyopiga Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alitumia madhaifu ya ukuta huo kuweza kufunga bao safi ambalo Simba pia waliweza kuadhibiwa katika mpira wa adhabu kipindi cha kwanza, na Alliance ambao walifunga bao la kiufundi pia kwenye mpira uliokufa, yani mpira wa adhabu. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kubwa zaidi la kuhakikisha unalifanya, kisha una subscribe, na baada hapo utakuwa umeungana nami moja kwa moja katika kukupa taarifa na kukupatia uchambuzi, maelezo na habari kwa undani.
There is no secret. It's hard work, discipline, and doing your task. The difficulties were the pitch, because it was raining very much. The pitch was full of water, but the boys did very well. They were focused, concentrated. So also the 1-0 down and don't let the head down. They kept on fighting, so it was a positive trip to Mwanza. There will never be a first squad. Of course, you have preferences, but we play every 3 days. People will be injured, suspended, tired. There is no basic 11. Everyone has to be ready and fit to play any moment. I think the league is quite technical. The level is higher than I thought when I came in. Most of the teams try to play football from behind, not a typical 4-4-2 with long balls. No, they try to play. And I like that because football is developing. Even sometimes you find bad pitches, but they do their best to develop a technical play. That's how football should be played, in my opinion. Also, every game is tight. You don't see a lot of big scores, so many teams are equal to each other, and that's challenging for us and for every team in the league. I have now a squad of 28, with some positions double, three double. We will see who's the best and who can play. As I repeated, most of the time we play 4-3-3, so we need a lot of wingers. Maybe it can be helpful to have 6 or 7 for one position, but maybe some will be disappointed not being played a lot of time. If you see our last games, I think yes. Of course, as a coach, maybe you always like to have one or two positions that you want to bring in. But I think it's a reasonable decision to not sign too many players and to make a good evaluation in summertime, maybe to have better or other guys in for Champions League, or to make changes in my vision of football, and that fits also the club's vision. So everyone has to be happy when you make a transfer.